Mtazamaji, moja kwa moja tuelekee sasa kutazama kile ambacho kimepata fursa ya kujitokeza katika magazeti yaliyotufikia hapa studio kwa siku ya leo, na moja kwa moja naanza na gazeti la Habari Leo. Ukurasa wake wa mbele limepambwa na habari ambayo inasema Magufuli amtia kitanzi Muhongo, ni kuhusu kusafirisha mchanga wa dhahabu nje ya nchi, mahakama yaruhusu Mbowe kukamatwa. Vile vile kuna habari ambayo inasema maelfu ya viroba yakamatwa Dar es Salaam. Gazeti la Mtanzania, ubunge wa Salma Kikwete gumzo, wasomi wanasiasa wahoji uteuzi wake. JPM aonya kuhusu njaa. Vile vile kuna habari ambayo inasema Mbowe agonga mwamba kortini. Gazeti la Uhuru, serikali ya mbwaga Mbowe mahakamani, yatupa maombi yake ya kutaka asikamatwe. Habari nyingine inasema JPM marufuku kusafirisha mchanga wa madini nje ya nchi. Gazeti la Majira, mapya yaibuka vifungashio pombe kali za viroba, Makonda ajibu hoja elimu yake, ni baada ya Ukawa Dar es Salaam kutoa tamko la kumtenga, afichua siri ya vita dhidi yake, asisitiza hatetereki. Habari nyingine inasema vita dawa za kulevya, mazito yaikuta CHADEMA, vigogo 15 wa mtuhumu Mbowe wajiunga rasmi CCM. Gazeti la Nipashe, mbivu mbichi rufani ya Lema Arusha leo, Magufuli amkanga mbunge wa CUF, ahoji mkutanoni matumizi fedha za jimbo. Ridhiwani ashukia wanaohoji ubunge wa mama yake. Gazeti la Mwananchi, JPM amshupalia mbunge wa CUF, ni Vedasto Ngombale wakili wa Kaskazini amtaka achangie shilingi milioni 15 za mfuko wa jimbo kwenye ujenzi wa kituo cha afya. Mwenyewe atoa mchanganuo wa matumizi ya fedha hizo na kumwambia hana bajeti yake hiyo mwaka huu. Mbowe abwagwa hatima ya Lema leo. Habari nyingine inasema suala la elimu laibuka kikao cha Makonda. Nikiliweka kando gazeti hilo nigeukie mtazamaji gazeti la The Citizen, na habari kubwa basi hapa inahusiana na uteuzi wa Mama Salma Kikwete kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Habari nyingine inasema basi kuna Watanzania 200 wapya ambao wanamiliki kiwango kikubwa cha dola. Nikiliweka kando gazeti la The Citizen nigeukie gazeti la Daily News ambapo kuna habari kubwa ambayo inasema rais apiga marufuku usafirishaji wa mchanga wa madini nje ya nchi. Habari nyingine inasema mkemia mkuu wa serikali wazindua mtambo utakaowezesha kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Lakini vile vile Rais Magufuli atoa onyo kwa wahalifu wanaotishia amani ya nchi. Nikiligeukia gazeti la The Guardian, ukurasa wake wa mbele linasema serikali, sekta binafsi kujiunga kwa pamoja kupambana na ujangili kwa wanyama. Lakini vile vile hapa kuna utafiti ambao unasema ili kukomesha basi ndoa za utotoni lazima sheria ibadilishwe. Habari nyingine inasema nyumba za watumishi wa umma bado ni tatizo kubwa huko Dodoma. Lakini vile vile kuna habari hapa chini inasema viwanda vinne vimefungwa ni siku moja baada ya kupigwa marufuku kwa uuzaji wa viroba pamoja na matumizi yake. Mtazamaji, sasa tugeukie magazeti yale ambayo yamejikita basi kuandika habari za michezo na burudani. Niko na gazeti la Bingwa na limepambwa na habari ambayo inasema ngoma out Chaila in. Ndio habari kubwa ambayo imejitokeza katika gazeti la Bingwa ukurasa wake wa mbele. Ukurasa wa nyuma inasema nang'atuka, huyu ni kocha wa Barcelona. Habari nyingine inasema Messi akataliwa ligi daraja la pili, Liva wampigia hesabu Manresa. Nikiligeukia gazeti la Champion na lenyewe ni mahususi kwa kuandika habari za michezo na burudani na limepambwa na habari ambayo inasema matajiri wapya watua Yanga. Sasa Yanga neema inanukia, ni wale waliomwaga mabilioni England. Plugin aingia vitani kisa Simba. Mechi saba za ubingwa bara ni hizi, na hapa kuna habari inasema Yanga imesalia na mechi tano da na mechi mbili mkoani, lakini Simba imesalia na mechi nne da na mechi tatu mkoani. Kwa haraka haraka upande wa nyuma wa gazeti la Champion, Zlatan kupewa miaka 2 Man United, England wakasirika, wachezaji kukimbilia Afrika. Messi wa nini? Hatumtaki hata kumsajili bure. Basi mtazamaji, hayo ni magazeti tu yale ambayo yamejikita kuandika habari za michezo na burudani. Tugeukie kwa haraka haraka magazeti mengine ambayo yenyewe huandika habari hizi katika kurasa zake za nyuma, na ninaanza na gazeti la Habari Leo na habari kubwa inasema hatumlazimishi ngoma, wasema Yanga. Mbeya City yaichimba mkwara Simba. Gazeti la Mtanzania, Vincent Bosua aga Yanga, Zao Ropazi aibua mapya ya daktari feki, Yanga ya mshtaki Simba TFF. Gazeti la Uhuru, bao la Chirwa la itesa Yanga, Ruvu ya kubali kipigo, Cannavaro aitosa Zanaco. Gazeti la Majira, vita Simba Yanga imefika pabaya, Ozil atoboa ya Mourinho. Haya, gazeti la Majira hilo. Nigeukie gazeti la Nipashe, Niyonzima kutimkia Cyprus, ukweli ni kama anakwenda kufanya majaribio, kocha wa hiyo timu inayomtaka anamfahamu vizuri. Aya, gazeti la Nipashe. Nihitimishe tu na gazeti la Mwananchi, Barnes aitabiria makubwa Serengeti Boys Gaboni, Zanaco waikamia Yanga ligi ya mabingwa. Mtazamaji, basi hizo ni habari ambazo zimepata fursa ya kujitokeza katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti ambayo yamepata fursa basi ya kutufikia hapa studio kwa siku ya leo. Nikurejeshe kwa mwenzangu Chungarunza.